Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na hii ni maalum kwa ajili ya serikali yangu ya Tanzania ambayo kwa namna nyingine kuna maeneo ambapo pengine kwa kutokujua ama kwa kujisahau, ninawakumbusha na kuwatahadharisha. Waziri wa miundombinu, Rais wa Tanzania, huu ni mwaka mnaopaswa kuwekeza akiba ya kutosha kwa ajili ya kuokoa miundombinu. Yaani sio lazima yatokee, lakini nataka niwaambie wazi na nyie kama hamfahamu, jaribuni kufuatilia mambo ninayoyasema. Hili nalisema kwa sababu nimelizungumzia kwa taifa kwenye unabii wa taifa mwaka huu, nimelizungumzia kwenye mataifa kwa ajili ya mwaka huu, na niseme tu kwamba nimezungumza, kuna Mungu amenionyesha vimbunga vikali vinavyoambatana na mvua kali sana. Yaani ni habari itakayosikika mataifa mbalimbali na Tanzania ni mojawapo. Narudia, Tanzania ni mojawapo. Kwa hiyo kwa nini nawatahadharisha tena? Kwa sababu video ya kwanza niliyoitoa ambayo ni hii hapa, nadhani hata haijafuatiliwa na watu wengi. Yaani watu sijui kwa nini vitu vya kijinga ndio waga, yaani watu ndio maana watu huwa wanakufa, hovyo, kwa sababu vitu vile vya msingi ambavyo vinaweza vikawaokoa wanavichukulia kawaida. Sasa natoa tahadhari kwa waziri wa miundombinu na serikali nzima ya Tanzania. Kama kuna janga mwaka huu mnapaswa kujiandaa kukabiliana nalo. Nyinyi mnajiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Huu ni mwaka ambao ikifunguliwa hiyo ninayoiona, hiyo mbingu ya maji ambayo inakwenda kufunguliwa, mbingu ya maji ambayo inakwenda kufunguliwa ni ya kuhamisha hamisha watu maeneo. Nimezungumza wazi na nataka nikusikilizishe video ambayo nimeitoa mwezi wa kwanza tarehe 15 mwaka 2025 huu. Wenzenu Marekani wameshaanza kulia. Ngoja niwaonyeshe huo nabii, niwaonyeshe walioanza kulia tayari, alafu nawaonya kuanzia mwezi huu wa tatu, serikali tahadhari. Kuanzia mwezi huu wa tatu, serikali tahadhari, tahadhari, serikali tahadhari, kwa sababu huo ndio mwezi ambao kama hatutaomba na kupinga hiyo kitu, mvua itakayokuja ya kawaida ile itachanganyikana na hiyo ninayoiona ya kuhamisha watu, mafuriko, mafuriko. Tafadhali, ninaposema namna hii mara nyingi sana huwa mwenyewe nasema Mungu nisaidie, kwa sababu ni mafuriko makubwa sana kama hatutamwomba Mungu yakapunguzwa, kwa sababu ni full mafuriko, ni full flood, ni mafuriko kamili. Yaani sisi wa Tanzania, Kenya, Tanzania kote jiandaeni, ni hatari. Mjiandae inamaanisha kwamba mjiandae kukabiliana nayo, kwa sababu yani Mungu atusaidie tu yatukwepe, yatukimbie, lakini ni mafuriko makubwa. Nisikilize vizuri, hebu angalia unabii niliotoa, alafu uangalie kile ambacho ninakwambia saizi. Unabii ulikuwa ni huu hapa, huu hapa. Unabii ulikuwa ni huu hapa, huu hapa, huu hapa. Huu nabii nimeandika hivi: vimbunga na upepo mkali. Ngoja nikuonyeshe usije ukasema oh, hajatuonyesha. Huu hapa. Unabii wenyewe ni huu hapa. Nenda kwenye peji yangu hii hapa, hata kwenye YouTube nenda, tutakuta tarehe hiyo hiyo. Hii hapa, nabii wa ishara Tanzania, upepo mkali wa vimbunga kuharibu mazingira unakuja kwa mataifa kadhaa. Nikaandika nini hapa? Tarehe 15 mwezi wa kwanza. Ni kuomba tu, pengine atatuepusha, pengine atatuepusha Mungu yani. Angalia, vimbunga na upepo mkali kupiga mataifa kadhaa mwaka 2025. Sasa twende kwenye kizaazaa ambacho kimeshaanza wenzetu kilichowapata huko, twende muone.
Naam, unaweza ukaona hapo wakati nikiwa na tabiri, ilikuwa ni mwezi mmoja uliopita, kama nilivyosema ni mwezi mmoja sasa uliopita, ilikuwa tarehe 15 mwezi uliopita, mwezi wa kwanza 2025, na hii sasa ni mwezi wa pili, inakwenda tarehe 20 sasa. Na nilitabiri mambo kama haya, utayasikia, nitaiwasha usikie yale niliyoyasema hapa. Liandika vimbunga na upepo mkali kupiga mataifa kadhaa mwaka 2025. Tazama video. Nimesema ninaonya waziri wa miundombinu Tanzania, kama utakaa tutabweteka, ukadhani mambo yako kawaida kawaida, mwaka huu kwenye upande huo ni hatari. Yaani ni heri ujiandae, alafu Mungu apate kutusaidia, lakini majira na roho ya mwaka huu ni mvua kwa mvua kwa mvua, upepo, yani ni mafuriko. Narudia tena, ni mafuriko. Kwa hiyo natahadharisha nchi yangu mapema ili msije mkasema tuna manabii lakini hawasemi chochote. Mimi nimekuwa nikisema mambo mengi sana, hata kama baadhi ya watu hawajajua ama wafuatilii, kwa sababu hawajui ninachokisema kwamba huwa kinatokea, lakini ukweli ndio huo. Haya ndio mambo ambayo niliyasema. Sikiliza.
Muhimu watazamaji wote na watu wote ambao mnafuatilia channel hii ya Nabii wa Ishara, mtabiri wa mambo ya kitaifa na mataifa kwa majira na wakati kama Mungu alivyokusudia. Kama Mungu alivyokusudia, nitayafunua na kuyaweka wazi kila yanayopaswa kutokea na yanayopaswa kuzuiliwa. Tayari katika unabii wa mwaka nimeshaongea mengi kwa habari ya mafuriko, maandamano, kuondolewa kwa watu kutoka maeneo moja kwenda maeneo mengine. Lakini kuna hili jambo ambalo na lenyewe msije mkalisahau katika majira haya. Kuna vimbunga na upepo mkali ambao utaleta madhara mwaka huu. Vimbunga na upepo mkali utakaoleta madhara mwaka huu utatikisa vyombo vya habari na maeneo mengi kabisa katika dunia.
Mnasikia?
Nimeona niseme mapema kabisa kwa sababu nimeona hivyo, na kwa kuwa vyombo vingine bado hatujasikia vikitutangazia, mimi nasema katika roho, majira haya kutakuwa na vimbunga vikali pamoja na upepo mkali utakaoleta madhara kwenye makazi ya watu, kwenye taarifa mbalimbali za dunia. Kwa hiyo waombaji mliokuwa mkiomba dhidi ya ajali za ndege ambayo nimesema tarehe 31 mwezi wa 12 2024, na leo ni tarehe 14 mwaka 2025 mwezi wa kwanza huu, tayari ajali ya ndege moja imeshatokea, na niliposema katika unabii wangu mwezi huu mwanzoni kabisa, nimezungumza mambo mengi, sitarudia hapa. Na kuomba sana, kemea kimbunga, kemea upepo mkali, usisahau mafuriko, usisahau mafuriko hayo ni mafuriko yanayokwenda kuzoa maeneo na kuwahamisha watu. Ni mafuriko yanayotoka maeneo yanayotokana na sababu mbalimbali, mafuriko ya sababu mbalimbali. Kwa
Naam, kama jinsi ambavyo umesikia, na nimekuja kumalizia kulionya taifa letu, na naongeza tena, Kenya hawataweza kuepuka hilo. Kwa hiyo Kenya, tafadhali, rais wa Kenya, waziri wa miundombinu Kenya, tafadhali mjiandae kwa ajili ya hatari za mafuriko. Kama bajeti zenu hamjapanga hilo kwa sababu mlikuwa mwelewi, na wapeni taarifa mapema kabla bado vyombo vya kawaida pengine havijaona bado. Nataka niwaambie kama nilivyosema, tarehe 31 mwezi wa 12 2024, Kuhusu mwaka huu nikasema mafuriko ni guarantee. Narudia kwa msisitizo kwa sababu kwa Tanzania kuanzia mwezi wa tatu lolote linaweza likaanza kutokea. Haya mambo yatakwenda mpaka mwaka unaisha huu. Kwa hiyo na kuanzia mwezi wa tatu lolote linaweza likaanza kutokea. Kwa hiyo waziri wa miundombinu pamoja na rais wa Tanzania pamoja na kule Kenya, mjiandae, muwe tayari pamoja katika kupambana na matatizo ya miundombinu itakayobomolewa na makazi yatakayovurugwa na kuhamishwa watu. Please muwe tayari kukabiliana na hayo, muwe tayari kukabiliana na hayo. Na zaidi ya yote, inapotokea mafuriko huwa kuna mambo mengi sana yanaweza yakatokea, na nitahadharishe pia na masuala yoyote mbalimbali yanayohusiana na milipuko, yaani milipuko yanayotokea tuseme katika ardhi, labda nini wanasema hivyo, mmomonyoko ya ardhi ile, kwa sababu ya mafuriko kama hayo. Wajadhari watu na mimomonyoko ya ardhi, wajadhari watu na vitu vinavyokurupuka kutoka chini ya ardhi kuja juu kwa ajili ya labda kwa ajili ya mimbinyo mbalimbali, iwe ni volcano ambayo pengine kwa sababu ya mafuriko juu, joto kuzidi kule chini, yani kwa njia yoyote. Lakini nasema mafuriko ni hatari zaidi kwa mwaka huu kwenye mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania na Kenya. Nimetoa taarifa hii kwa nia njema ya kwamba wote ambao mnaomba muombe Mungu atuepushe na waepushe watu, lakini pia wewe ambaye unaishi karibu na mafuriko na mashimo, hii taarifa ni kutoka kwa madhabahu ya kinabii ya Nabii wa Ishara Tanzania, siyo taarifa inayotoka kwa nabii wa kawaida kawaida ambao umewazoea. Ninaposema haya mambo yanatokea, ninaposema ni yale ambayo najua yanakwenda kutokea. Mimi huwa nachungulia katika ulimwengu wa roho, sisemi ili yatokee, bali nasema yaliyo tayari kutokea, yameshaumbika na yanataka kwenda kutokea, ndio ninayoyafunua. Sasa Mungu awabariki sana mtakao kwenda kuomba, lakini serikali kwa ajili ya kujiandaa Tanzania pamoja na Wakenya kwa ajili ya kuepusha ndugu zetu mbalimbali. Sasa kuna matukio tayari yameshaanza kuathiri mataifa ya wenzetu kama hivi ambavyo mmekuwa mkiona, kama hivi inavyofuata. Angalia video hii. Haya, hebu tazama hapo. Hiyo ni wapi? USA flood. Naona eh? Mpaka mudslide hiyo imetokea. Naona eh? Sekunde zilizopita, leo tarehe 20 mwezi wa pili 2025. Umeona unabii niliotabiri pale, nadhani umeuona waziwazi kwamba ni wa tarehe 14 mwezi uliopita. Angalia hapo, angalia hapo, 3 days ago. Naona hizo zinazungumzia California, California, California. Sasa yani niseme tu kwamba unaweza usijue sasa, unaweza usielewe sasa. Ninapokuwa ninasema mara nyingi watu huwa wanakuwa waelewi. Kumbuka tarehe 31 ndio nimetabiri mafuriko kwa mara ya kwanza, video ya kwanza. Video ya pili nimetabiri tarehe 14. Hii niliyoitoa ni video ya tatu, ni kuonyesha, nasisitiza sana kwamba kuna hatari kubwa inakuja, na bahati mbaya hii sio ya Marekani peke yake, hii ni ya mataifa mengi, inakwenda kupiga mataifa mengi, yaani mengi tu. Mtasikia tu, mtasikia. Ngoja tuone baadhi ya video hapa, unaweza ukaelewa. Ya, kama unavyoona hapo, hii ni masaa 20 yaliyopita, yaani leo tarehe 20 mwezi wa pili, tayari 11 wamekufa kwa ajili ya mafuriko hapo Kentucky. Naweza ukaona hiyo. Bado haitoshi, angalia hapa. Hii hapa, achana na California, jimbo lingine la Ohio, hiyo hapo. Naona masaa 17 yaliyopita, flood, mafuriko hayo, mto umetapika na umeleta madhara, na naona watu walio karibu na nani huo mto ni wamekuwa nakimbia. Ehe, cheki hapo ni Indiana, huko huko Marekani, jimbo lingine hilo Indiana, na penyewe masaa 5 yaliyopita, naona ambao wameathirika na ile nani ya Kentucky. Naona mafuriko kila kona. Hiyo ni Pretoria jamani, Afrika Kusini hapo, Afrika ya Kusini hapo, unaona Afrika Kusini hapo. Masaa mangapi? Nasema dakika naona dakika 10 na masaa 14 iliyopita hapo. Wanasemaje hapo? Dhoruba hiyo kimbunga cha kizito kime destroyed Pretoria, kimepiga Pretoria, mji ambapo nilikwenda mwaka jana hapo South Africa. Naona cheki, kimeharibu maana yake maeneo kadhaa, kimepiga hapo kimbunga. Mimi niseme tu kwa kifupi ni kwamba serikali ya Tanzania, kama mtasikia na Mungu amewapa nabii wa kuweza kuambia mambo ambayo ni halisi, kwa kweli atakapowapata mimi nitawaona wa ajabu sana. Nimeacha jukumu hili kwa serikali, nimeacha jukumu hili kwa kanisa kuomba kwa Tanzania 7 to 9 huwa haiwi salama, ni mafuriko, ni mafuriko, ni mafuriko, na wakati mwingine hata milipuko ya matope ama volcano, yani kwa sababu kuna uzazi hapo kwenye hayo majira ni uzazi, hayo majira ni makusanyiko. Sasa makusanyiko na uzazi, maanake kuzaa ni kutoa kitu kwenye ardhi, kuzaa ni makusanyiko maanake ni kuleta vitu pamoja na kusongamana, msongamano wa vitu pamoja. Sasa kwa sababu ni nguvu za asili zinafanya hiyo kazi, yani maanake ni matukio hayo ninayosema. Tahadhari, tunaomba mchukulie hatua mapema. Asanteni. Pengine unataka kuwasiliana na mimi, namba yangu ya simu ni 0715645150. Tushirikiane kuliokoa taifa letu kwa maombi na kwa maandalizi. Amen.